FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Shirika la RLPC limeendesha mafunzo ya kuwaongezea ujuzi wateteaji wa haki za kibinadamu na wapashaji habari wa muji wa Baraka siku ya tatu wiki tunayo ndani ya chumba cha mikutano Islamiki mjini Baraka. Watu zaidi ya 20 ikiwemo wateteaji wa haki za kibinadamu, mashirika ya kiraia na wapashaji habari wamezidishiwa ujuzi kwa namna ya kufanya utetezi na kutoa habari kwa kipindi hichi cha ukosefu wa usalama hapa nchini. Michel Selemani ausikae na mipango kwenye shirika la RLPC anaonesha hapa kwa nini kuandaa mafunzo hayo kwa wapashaji habari na wateteaji wa haki za kibinadamu.
Ilikuwa échange ya renforcement des capacités ya ba DDH na ba journaliste par rapport ya situation yenye nchi iko mwayo. Alors il se fait voir que kuko ma violation zenye peut-être ziko napita mwai wakati zenye ba DDH banasikia boga kudénoncer alors que ba population njo iko victime. Mais aussi tulikia renforcer ma capacité zabo mwai wakati tuko amo, haiko kila information njo biko obligé kudénoncer bila kutenir compte na propre sécurité individuelle yabo. Alors tukasema tukuye avec appui ya protection internationale parce que njo banatusaidia kifedha, tukuye tufanye échange ya renforcement de capacité par rapport na ile. Tulicomprendre kama ndio kulikuwa ma insuffisance zimoya zimoya kwa DDH na ba journaliste. Tulielewa kama wandugu walifurahi, walisema kwanza hii mafunzo ya hivi yaendelee, yasikuwe na kuwa ya siku moja wala mbili, zikuwe naendelea, lakini na sisi tuko na magumu paske tuna dépendre na mfuko yenye tuko nayo tayari. Ni kusema kama baparticipants balifurahia atelier na c'est vrai que kulikuwa ma insuffisance de part et d'autre, na ndio maana tulisema tufanye organisation ya hii atelier ya renforcement de capacité pour que tusaidiane kwa kila mtu ile anajua ambie mwingine pour que tuessaye kucorriger kesho na kesho yake venye tuko nafanya.
Upande wake Orfe Amone Akamengele, mmoja kati ya waliofaidi na mafunzo hayo, ametaja mafunzo yamekuja kwa muda unaofaa na amefahamu kipi ambacho mteteaji wa haki za kibinadamu anatakiwa kukiongea na kisichoongelewa wakati huu wa usalama mdogo.
Hii atelier ya leo ambayo ilikuwa organisée na RLPC inakuwa kama vile ni yangu kwa sababu walienda kutuonyesha kwamba kwa wakati huu mgumu ambao tunakuwa nao wa vita, ambapo nchi yetu hasa hususani huku este ya nchi kunakuwa mizozo zaidi sana, ambapo wa maadui wa nchi wanaivamia na wanaleta maafa makubwa. Ni kwetu sisi wanaoitwa wa DDH, wa Defenseurs des droits humains, kuangalia ni nini cha kusema na nini ambacho mtu hapashi sema. Ikiwa unakuwa na lile la kusema maovu ambayo uliona, kama unataka kudénoncer, inabidi unaangalia jinsi gani unaweza kusukumia mwingine wa tarafa nyingine ama wa province nyingine apate kudénoncer, kwa sababu wakati unaidénoncer na uko mahali ambapo ile tukio ilifanyika, basi unahatarisha maisha yako wewe kama vile défenseur des droits humains. Na hiyo kabisa ilikuwa kitu ambacho tena tumekumbushiwa na ikakuwa cha faida zaidi sana kwa yeyote ambaye anayeitiwa DDH. Hii projet inasaidia wa journaliste na wa DDH kukuwa na ile kujizuia kwa kipindi cha matatizo makubwa kama hiki cha vita, kwa kipindi ambacho tunakuwa na zile fununu za kwamba kunakuwa watu ambao wanapigana na jeshi la serikali kuingia eneo ambapo sisi tunaishi, wa DDH wajue gisi gani ya kukuwa na maréserves. Hawakutuambia eti tukae kimya, kwa sababu kusema ni haki yetu, lakini wa DDH wajue nini wanapasha kusema kwa wakati gani, na ikiwa panakuwa
Abeka Kozi Jojo Ngunda, mteteaji wa haki za kibinadamu kupitia shirika la raia Sosiko RDC, amesema kushukuru shirika la RLPC kuandaa mafunzo hayo, kwani itawasaidia kuepukana na vitisho ambavyo vyaweza kutokea wakati wa utetezi wa haki za kibinadamu.
Nimealikwa na nikiwa kama défenseur wa droits humains Walikuja kutuongezea ingine maarifa kwa leo, ili namna gani un défenseur ya droits humains anaweza kujicomporter par rapport ya contexte actuel yenye tuko mwayo vis-à-vis na situation sécuritaire, na ile imetupatia funzo kubwa sana kujua kwamba ya kwanza kujua défenseur wa droits humains ni nani na nini ambacho anapasha kufanya na nini ambacho hapashi kufanya. Tumeshukuru réseau local ya protection civile au wanaita RLPC ambapo imekuja leo kutupatia ile mafunzo ya kutuongezea ujuzi. Nimefaidika kwa sababu tulikuwa tukifanya vitu vingi kwa kuandika sana na kwa kusema sana na kwa kuingia hata kuingia mnjia ya kuwa ba militant par rapport ya kujua kwamba un défenseur wa droits humains ni mtu mwenye iko pacifique. Na leo kwa ujuzi ambapo tumepata kwa kupitia réseau local ya protection civile imetupatia ujuzi na kuangalia namna gani tunapasha kujicomporter na kukuwa na sema hali ambapo ni nzuri, na ikiwa kwamba unakutana kungambo yako sio vizuri, basi ni lazima unaikaa kimya, unaambia wengine ili wafikie kutaja. Na sisi wenyewe tulishawahi kupeleka mahabari nyingi, tulikuwa tukiandika sana ma réseaux sociaux na pia tunakuwa wa partenaire wa ma média en ligne na même ma radio locale zetu za hapa, na wakati tulikuwa tukisema tulikuwa tunapata ma menace de mort, même ma menace de parole na même na ma intimidation. Na hiyo unakutana ni huenda kudénoncer kitu kuna wala mtu wakati anapata habari hatukuvérifier ile habari vizuri, unafikia kuitaja, na wakati unaitoa huenda kulikuwa chumvi ambapo uliongeza. Ni lazima mtu aepuke na ile kufata contexte actuel ili kukupatia na muda ya kujua nini ambacho unapasha kufanya.
Ni vema tuwajulishe kuwa kiisha mafunzo hayo walioyafaidi wameomba kwa RLPC kuendelea kuandaa mafunzo kama na haya na kuwapa vyombo vya kufanya navyo kazi.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.